Haya, anakwenda kwenye ufafanuzi, anasema kauluhu, kauli yake, antumina billahi, kumwamini Mwenyezi Mungu, alimanu billahi, kumwamini Mwenyezi Mungu, huwa tasdiqu, ni kusadiki, bianahu subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye mtukufu aliyetukuka, maujudun, yupo, mausufun bisifati aljalali wal kamali, anasifika kwa sifa za utukufu na ukamilifu. Yupo na anasifika kwa sifa za utukufu na ukamilifu. Munazzahun, ametakasika, an sifati naqsi, na sifa za upungufu, hajapungua kitu. Wa annahu, na kwamba yeye fardun, yuko peke yake, samadun, tena tegemeo. Ndio kul huwallahu ahad Allahu samad. Samad ni tegemeo au nguzo, lakini nguzo imeitwa nguzo kwa sababu kuna kitu kinategemea. Kama pale ukiangalia nguzo, ile eneo lote la juu linategemea ile nguzo. Kwa hivyo samad manake ni tegemeo, kwamba kila mtu anamtegemea yeye. Khaliqu jami'il makhluqati, kaumba viumbe vyote. Mutasarrifun fiha, anatasarrafu, anatumia anavyotaka ndani yake, ma yashau, anavyotaka, anatumia ndani ya hivyo viumbe anavyotaka. Wayafalu fi mulkihi, na anafanya katika mamlaka yake, ma yuridu, anachokitaka. Hakuna kumwingilia wala kumzuilia asifanye analotaka katika mamlaka yake. Hiyo ndo kumwamini Mwenyezi Mungu kwa ufupi sana. Kwa una hutuba yako ya Ijumaa, unataka kuelezea umuhimu wa kumwamini Mwenyezi Mungu, unanukuu pande hapa. Al-imanu billahi huwa tasdiqu bi annahu subhanahu wa ta'ala mawjudun mawsufun bi sifati al-jalali wal kamali munazzahun an sifati an-naqsi wa annahu fardun samadun khaliqu jami'il makhluqati mutasarrifun fiha bima yasha'u wa yaf'alu fi mulkihi ma yuridu. Ndio nimekwambia ni kitabu hiki kinajenga zaidi uwezo wa kwenda kutoa hutuba na kutoa mawaidha, kwa sababu kinakuongezea maelezo na aya na hadithi na masimulizi juu ya jambo la imani au la dini au la kukataza dhambi, la kuimarisha uchamungu. Wal imanu bil malaikati, na kuamini malaika, huwa ni atasdiqu, kusadiki, biubudiyatihim lillahi, kwamba wao ni waja wa Mwenyezi Mungu, wameumbwa na Mwenyezi Mungu na wana wajibu wa kumwabudu Mwenyezi Mungu, ni waja wa Mwenyezi Mungu, si daraja moja wapo la uungu. Ukiamini kuwa malaika wana daraja la uungu umekufuru. Wao ni viumbe wa namna yao, tofauti na binadamu, tofauti na majini, tofauti na wanyama, tofauti na ndege, tofauti na wadudu, lakini bado wanabakia kuwa ni viumbe wa Mwenyezi Mungu kwa namna yao maalum. Tumefahamiana vizuri hapo? Askari, mwanajeshi naye ni mtu, naye ni raia ati kwa namna maalum, lakini kwani askari si raia wa nchi? Raia wa nchi yake, ndio maana akawa askari ati, lakini wa namna maalum. Kwa hivyo malaika akiwa kwa namna yake maalum, sio kwamba kaondoka kwa yeye si kiumbe, yeye ni kiumbe, lakini wa namna maalum. Bal ibadun mukramun, bali wao ni waja walioheshimiwa. La yasbiqunahu bilqawli, hawamtangulii Mwenyezi Mungu kwa usemi. Wa hum bi amrihi ya'maluna, na wao kwa amri yake wanatenda. Wana adabu za kutosha, hawamtangulii Mwenyezi Mungu kwa usemi. Na hii ndio ile hoja ya kuendesha vikao kwamba mwenyekiti hawezi kutanguliwa kwa maneno na wajumbe. Akisema mwenyekiti kwenye kikao, wajumbe kwanza mnyamaze. Na kikao hakiwezi kufanya kazi mpaka mwenyekiti akifungue. Na akisha kukifungua, kila kinachozungumzwa hapo kinazungumzwa rasmi kwenye kikao. Na akisha kukifunga, kila kinachosemwa hapo kiko nje ya kikao. Adabu hizi wakati mwingine watu hawazijui. Kuna watu wanapenda sana kuingia kwenye mambo ya uongozi, lakini yale bamrisho tuliyosema kwamba mafunzo ya uongozi watu hawana. Uongozi wetu wa kuokoteza tu. Anafika mahala mtu mpaka anakuwa na cheo kikubwa, lakini mafunzo ya uongozi hana. Mpaka mnashangaa nyie ni mtu wa aina gani? Na wakati mwingine uzoefu unasaidia, kama kapita kwenye mambo mbalimbali inatosha kuwa ni mafunzo, si lazima akae kwenye kozi, uzoefu unamtosha. Kama kwenye vyama anaweza kuwa kaanza tangu kwenye tawi huko, Alikuwa mjumbe mpaka akawa mwenyekiti, akapanda panda, au kwenye taasisi kaanza chini huku kidogo kidogo mpaka anafika juu kwenye taasisi yoyote ile, anakuwa imara sana, anazifahamu zile taratibu za uongozi. Lakini kuna mijitu imetoka pengine na pesa yake, pengine kweli kasoma na digrii zake, lakini hajapita kwenye mafunzo ya uongozi. Mnampa nafasi ya juu mara moja ya kuongoza kitu, alafu mnaona madudu anayoyafanya. Zile nidhamu za uendeshaji vikao, za kufanya uamuzi, za nini, zote nazivuruga zile. Sababu uongozi ni uzoefu au taaluma basi. Hakuna njia nyingine ya uongozi. Uwe na uzoefu au uwe na taaluma ya uongozi ndio utaweza kuongoza. Sasa sisi wengine tumejiamulia kufanya kazi za ufundishaji sana kwa kipindi hiki. Yaani mimi muda mrefu sana tangu nilipopata msukosuko wa kiafya kidogo, nimeamua kurudi kwenye ile kazi yangu ya msingi. Maana kimsingi mimi ni mwalimu wa mambo ya dini, ndio kimsingi, ndio kazi yangu. Haya mengine yote yanakuja tu katika maisha. Na ndio kazi ambayo nakwenda nayo kwenye utu uzima, na kila mahala kazi hii ya kufundisha ndio kazi yangu hasa ya msingi. Wala sioni kinyaa kwa nini nimekaa mahala nafundisha. Naona ndio desturi kawaida, ndio kazi yangu. Hasa akija mengine, unaweza kuwa mfanya biashara, unaweza kuwa kiongozi, unaweza kuwa nani, haya yanakuja tu. Lakini ya msingi kazi yangu ni kufundisha. Sasa sishughuliki sana na mambo ya uongozi. Lakini unafika mahala unaona sasa zile kasoro za uendeshaji za kiuongozi mahala wazi wazi. Na unajaribu kutaka kuwasaidia watu, lakini watu wanafanya hofu, wanadhani labda utawanyang'anya mamlaka zao. Ndio tatizo lililopo katika mataasisi yote. Ukitaka kwenda kuwasaidia wanahisi huyo anataka kutunyang'anya, aonekane yeye anajua. Matokeo yake wao wanabaki na ujinga na wewe elimu yako inabaki haikufanya kazi. Twendeni, ndio watu walivyo. Lakini kusemeshana kupo, kusikilizana ndio hakupo. Basi la yasbiquna bil qawli, hawamtangulii Mwenyezi Mungu kwa kusema jambo mpaka atoe yeye ruhusa. Ndo mwenyekiti ati wa kikao, ndo mkubwa alivyo. Mnakumbuka nyewe zamani tulivyolelewa sisi na wazee wetu, pahala pana babako, pana babako mdogo, sio pana mjomba, pana nani, wewe utasubutu kusema jambo kama hujaruhusiwa? Unaingia kati maneno hivi, unafukuzwa mbali kwenye kikao. Na hiyo ndo salama yako kama hujachezea kibao kimoja kwanza kizito. Siku hizi mambo sege mnege. Wahum biamrihi ya'maluna, na wao malaika kwa amri yake Mwenyezi Mungu ndio wanatenda. Vitendo vyao vyote vinafuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wako mfano wa askari, mfano wa jeshi hawa malaika. Wao wanakwenda kwa amri. Hata nyuki wanaishi namna hiyo, nyuki wanakwenda kwa amri. Mfumo wa sega lile la nyuki umekaa kiutawala, kijeshi, kiamri, kimamlaka. Hakuna kubembelezana, kuna amri na utekelezaji. Halafu anakwenda kwenye aya nyingine huko kwa kaziunganisha au kazikata hizi aya. Hii inayosomwa sasa na hiyo ya mwanzo zinaungana au amezikata kwenye vitabu vyenu? Yaani kafungua mabano mengine, na kwangu ndo kafanya. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, anajua Mwenyezi Mungu kilicho mbele yao na kilicho nyuma yao. Wala yashfauna, wala hawaombei illa liman irtadha, isuka kwa yule ambaye Mungu kamridhia wamuombee. Wa hum min khashyatihi mushfiquna, na wao katika kumchelea Mwenyezi Mungu wanaogopa pia. Mwenyezi Mungu anajua yaliyo mbele yao na yaliyo nyuma yao. Wale malaika pia akawazunguka kwa elimu, hawawezi kumzidi wakamficha jambo. Japokuwa akawapa kazi, lakini hawezi kusema hili tusimwambie bosi. Si kama sisi, mnaweza ikaundwa kamati ya shughuli ya harusi, mkaambiwa wenyewe mkashughulikie mambo ya vyakula na bei na nini, alafu mwenyekiti wa kamati mkampa taarifa tofauti. Mmempata ng'ombe kwa bei ya chini, mkasema tumwambie kwa bei ya soko, na sisi tutafune chochote. Mnamdanganya mwenyekiti wenu. Lakini Mwenyezi Mungu hawezi kudanganywa kabisa na malaika. Anayajua yaliyo mbele yao na yaliyo nyuma yao. Hawana taarifa yote atakayomwambia Mungu ambayo haijui. Kawatuma wafanye kazi tu. Wala yashfauna, wala hawezi kuombea illa liman irtada, isuka kwa yule ambaye Mungu karidhia mwenyewe, sema huyu kama mnamuombea muombeeni, sawa.
Yani adabu zao ni kumwambia ya Rabbi, kuna kiumbe chako huyo amefanya makosa, unaturuhusu tumuombee? Anasema haya, muombeeni, nisikilize, mnamuombea nini? Pamoja kwamba anajua, lakini mpaka waombe nafasi ya kuombea. Sio anamjia tu, sikiliza bwana, kuna mtu mmoja ana matatizo hivi na hivi, sasa tunamuombea. Haiko hivyo. Uendeshaji wa mambo wa Mwenyezi Mungu ni wa adabu ya hali ya juu. Tumeelewana? Eneo hili nalo kubwa kwa kweli linataka lifafanuliwe sana katika wakati wake. Tuliwe kusema kuwa kama tutaamua kuweka mihadhara ya kuzungumzia imani ya Kiislamu, tukasema zile nguzo za imani peke yake moja baada ya nyingine kwa ufafanuzi, unaweza kuchukua muda mwingi sana kufahamishana, kwa sababu Waislamu wengi tunaamini mambo haya kwa ujumla, lakini zile details and particulars kwenda ndani zaidi, na kwamba hapa pana eneo hili linasema hivi, linasema hivi, linafafanuka hivi, hapa kidogo tuna hatujafafanuka sana watu wa kawaida, na pengine wanazuoni wenzetu wengine walifanya hiyo kazi, lakini bado inahitaji kufanywa tena kufafanuliwa vizuri. Ndio sasa wana mahakamani unaweza kufika mahakamani mpaka hakimu aseme haya, dhamana iko wazi, ndio mnaweza kumchukulia mtu dhamana. Huwezi kukurupuka tu ukachukua dhamana kama hakimu hajatangaza kuwa dhamana iko wazi. Unakurupuka vipi kuchukua dhamana? Wa hum min khashyatihi mushfiquna, na wao katika kumchelea Mwenyezi Mungu pia wanauoga wasije wakaharibu jambo. Hawafanyi kazi kwa kujiamini kupita kiasi, wakasema Mungu tushamweza, tunalolitaka sisi ndio hilo hilo lazima alifanye. Wapi? Haiko hivyo. Kwa hivyo anakueleza kuwa hata hao malaika ambao wana vyeo vikubwa wamekaribishwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko binadamu mwingine wa kawaida, lakini na wao wanafanya kazi kwa nidhamu iliyowekwa, si hivi vitu kwa kukurupuka. Wal imanu birrusuli, na kuamini mitume, huwa tasdiqu, ni kusadiki, biannahum sadiquna, kwamba wao ni wa kweli, fi ma akhbaru bihi, kwa wanayotolea habari, anillahi taala, kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lazima uamini kuwa mtume ni mkweli katika kile ambacho anakielezea kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hadanganyi. Ukianza kutia shaka kwamba mtume huyu labda akasema uongo kwenye jambo hili la dini, tayari wewe una matatizo kwenye imani yako. Likiwa limekufikia kuwa ni sahihi kalisema, basi lazima ulisadiki. Labda utie shaka huyu aliyekwambia kwamba kweli mtume kasema. Sio umtilie shaka mtume, umtilie shaka aliyekuletea taarifa. Hilo si kosa la kiimani, lakini kumtilia shaka mtume ni kosa la kiimani. Ayadahumullahu, kawaunga mkono Mwenyezi Mungu bil mu'jizati, kwa miujiza, adalati ala sidqihim, yenye kuonesha ukweli wao. Kawaunga mkono Mwenyezi Mungu kwa miujiza yenye kuonesha ukweli wao. Manake wapinzani mara nyingi wa mitume walikuwa wanawaambia, haya, kama Mungu kakutumeni mnatuthibitishia vipi kama kakutumeni? Sasa kuthibitisha kuna kuja kwa njia za nini? Za muujiza, kwamba anafanya jambo ambalo binadamu wowote kwa wakati wake pamoja na nyenzo walizonazo na maarifa na nguvu hawawezi kulifanya. Kwa hivyo muujiza ule unakuwa ndio uthibitisho wa kwamba yeye katumwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kisa cha Miraji, Mtume sallallahu aliwathibitishia kwa yeye ni mtume kwa namna nyingi, wakazipinga pinga, lakini kuna namna moja walipata tabu sana, hawakuweza kuipinga. Aliwaambia, kama hamwamini mimi nimekwenda safari hiyo kwa usiku mmoja, nakwambieni hivi, nimepita mahala nimekuta hema, watu wamepumzika, wamelala, na watu hao wanakuja zao Maka, ni msafara unakuja hapa, na wamelala ndani ya hema hilo. Mimi nikaingia, wao wanakoroma, palikuwa pana mtungi wao wa maji, nikayamwaga kwa makusudi yale maji, nikaufudikiza na ule mtungi. Sasa wakifika waulizeni kama waliukuta mtungi wao umefudikizwa na maji yamemwagwa wakiwa wao wamelala, walipoamka wakakuta hivyo, na watafika hapa baada ya siku 7 kwa mahala nilipopawaacha mimi. Enzi zile hakuna simu, hakuna kamera, hakuna namna yote ya kuambizana. Ikabidi watu kila asubuhi Wanakaa nje ya mji wa Maka kusubiri msafara uje. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, siku ya saba wanauona msafara huo unakuja. Wakapiga kelele kuwaita wakubwa, wakubwa wakaja. Kusogea wakaenda wakawapokea, akamwambia, he, mbona mmekuwa na shangwe kutupokea safari hii? Kuna nini? Hatujawahi kuona tukiingia Maka tunapokewa namna hii na watu wengi. Wakaambia hatuna jambo tunataka kulijua. Tume jambo gani? Sema nyinyi mlikuwa katika kijiji fulani mmepiga kambi wakati mnakuja huku siku 7 zilizopita? Wakasema ndio. Na mlilala hapo? Wakasema ndio. Na mlipoamka asubuhi mlikuta maji yenu kwenye mtungi yamemwagwa na mtungi umefunikwa? Wakasema ndio. Ilikuwaje? Wasa tulishangaa nani aliyemwaga maji haya na kufunika mtungi, na mpaka leo hatuna majibu. Umeona maana ya muujiza? Anawathibitishia kwamba mimi nimekwenda hii safari. Tumeelewana vizuri hapo eh? Na wamefanya kazi kubwa mitume ya kuthibitisha utume wao kwa miujiza waliopewa na Mwenyezi Mungu, lakini pia walikutana watu sugu wakaidi waliokataa uthibitisho wote huo. Wa annahum balaghu anillahi ta'ala, na kwamba wao wamefikisha ujumbe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu, risalati, ujumbe wake. Wabayanu, na kubainisha, lilmukallafina, kwa wanaolazimishwa na sheria, ma amarahumullahu bihi, alichowaamrisha Mwenyezi Mungu wamekibainisha kwa watu wanaolazimishwa na sheria, yani watu waliokuwa balighe wenye akili yao timamu. Wa annahu yajibu ihtiramu, na kwamba inapasa kuwaheshimu mitume. Wa an la yufarraqa baina ahadi minhum, wala pasiwekwe tofauti, yani kudharau wengine ukatukuza wengine miongoni mwao, wote kuwaheshimu. Daraja zipo, wanatofautiana. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din wa rafa ba'dahum fawqa ba'dhin darajatin, kawapandisha Mwenyezi Mungu daraja wengine, lakini sio kwa kumdharau huyu na kumwona huyu hana maana. Wote hao ni mitume wametumwa na Mwenyezi Mungu. Wal imanu bil yawmil akhir, na vile vile kuamini siku ya mwisho. Huwa tasdiqu bi yawmil qiyama, ni kusadiki kwamba iko siku ya kisimamo cha ulimwengu, kiyama. Ulimwengu utasimama, maana hautaendelea mbele tena, jua halitachomoza tena baada ya hapo, halitozama tena baada ya hapo, usiku na mchana vitakuwa havipo tena, mzunguko utakuwa mwingine, kila kitu kitabadilika katika uendaji wa ulimwengu. Ndio siku ya kiyama. Wa mashtamala alaihi, na aliomo katika jambo hilo, minal i'adati, katika kurudisha watu baada al-mauti, baada ya kufa, wanashri, na kufufua, walhashri, na kukusanya, walhisabi, na kuhesabiwa, walmizani, na kupimwa, wasirati, na kuvuka kwenye njia, waljannati wanari, na pepo na moto. Yote yanayoambatana na mambo ya kiyama uyaamini, ndani ya hiyo kuamini siku ya kiyama. Wa annahuma, na kwamba hiyo pepo na moto, dara thawabin wa iqab, thawabi wa iqabi, ndio miji ya malipo yake na adhabu zake. Kwa watakao kwenda kulipwa mji wao utakuwa pepo, na watakao kwenda kuadhibiwa Mungu atuepushe nao, mji wao utakuwa moto. Lilmuhsinina walmusiina, kwa ajili ya watenda mema pepo na watenda mabaya moto. Ila ghairi dhalika, na kwa hayo, mimma saha bihi naqlu, yaliokuwa sahihi kunukuliwa kwenye Qur'ani na hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal imanu bil qadari, na kuamini qadari ya Mwenyezi Mungu, huwa tasdiqu, ni kusadiki, bima taqaddama dhikruhu, kwa yale ambayo imetangulia kutajwa, wa hasiluhu, na kinachopatikana katika imani hiyo, madalla alayhi qawluhu subhanahu, ni ile iliyoonyeshwa na kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema, wallahu khalaqakum wama ta'malun, na Mwenyezi Mungu kakuumbeni na mnavyovitenda pia kaviumba yeye. Kakuumbeni na mnavyovitenda, yani kwa maana hata uwezo wa kutenda, viungo vya kutenda vyote kakupeni yeye. Sasa singekupeni mngewezaje kutenda hivyo? Mtizame jongoo na miguu yake. Waswahili wanasema kapewa miguu 40. Mimi sijawahi kuhesabu kuthibitisha. Sijui watu wazima mnatuthibitishia, yuko mtu anaweza kuthibitisha kweli kwamba miguu ya jongoo ni 40? Kwa mingi tunakubaliana sote ni mingi, lakini kuwa namba yake ni 40 sijui kama watu walifanya kazi ya kuihesabu au vipi. Lakini tizama ukamataji wake ulivyokuwa mgumu. Tizama kasi yake ya kutembea ilivyokuwa ndogo, na miguu 40 aliyopewa. Wenzake wana miguu miwili miwili, lakini wanakimbia mbio nyingi kuliko yeye.
Na yeye anayo 40, lakini mwendo wake ni wa polepole mno. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kaonesha ile kadari yake, anafanya anavyotaka na kila tunakitoa anakitoa kwa namna anayoitaka yeye. Lakini ana jambo ambalo wenzake wengi karibu wote hawaliwezi, wengi sana. Yeye ana uwezo wa kwenda hivi kama tunavyokwenda sisi, alafu ana uwezo wa kutembea akapanda ukuta, ana uwezo pia wa kutembea kwenye dari akawa akageuka. Umefahamu? Yeye direction zote anatembea. Ndio mambo ya ajabu alionayo yule. Anakwenda hivi, alafu anapanda hivi, alafu anaweza hata akaenda kwa hivi, alafu akaenda tena akashuka upande wa pili. Na ndio maana wakati mwingine anajichezea akili yake, anaweza kuzunguka mahala pamoja, wewe ushakwenda mjini ukarudi, yeye uko hapo hapo tu. Kwa sababu kenda huku, kenda huku, kenda huku, kenda huku, karudi tena, kenda huku, kenda huku, kenda huku, sio anatafuta nini, anajua mwenyewe anachokitafuta. Umenifahamu? Yeye anaupanda ukuta, unamuona sana upanda hivi. Alafu anaweza hata kenda hivi tena kule kule juu papa akakamata. Ingawa wakati mwingine akikuta kitu kinateleza anakuja anaanguka bu chini. Alafu akifika tena anashuka tena hivi anakwenda chini. Yuko kwenye mambo ya ajabu ajabu kabisa. Lakini kwa sababu binadamu ile ibada ya kutafakari tumeiweka pembeni, hatutafakari vitu. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu mwenyewe kila kitu kakifanya, na mnavyovitenda vyote kaviumba nyinyi, kwa sababu viungo alivyokupeni hivyo ndio vinavyosababisha vitendo. Kama asingekupeni hivyo msingeweza. Tumefahamiana? Binadamu ndio kiboko yao, kwa sababu binadamu anaishi nchi kavu, lakini ndani ya maji anaogelea. Samaki anaishi ndani ya maji, lakini nchi kavu hawezi kutembea. Umeona binadamu alivyokuwa na hatari. Mwanadamu kaumbwa ardhini, lakini kwa akili yake katengeneza vyombo juu, anakwenda na kurudi, na huku chini anatembea ndo kwake, na juu anasafiri, na ndani ya maji mpaka chini ya maji katengeneza submarine, anasafiri mpaka chini ya maji. Huyo ndo mwanadamu. Panya anaweza akatoboa akaingia kwenye mashimo akapita, na binadamu anayo akili ya kutoboa akatengeneza mahandaki na mitaro akapenya vile vile kwa namna yake. Kwa hivyo mwanadamu kapewa zaidi uwezo kuliko wanyama wengine wote. Wa qawluhu inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, na kauli yake aliposema Mwenyezi Mungu, hakika sisi kila kitu tumekiumba kwa makadirio, hatujasukuma sukuma tu tukavurumisha. Kila kitu kiko kwa makadirio yake. Tizama wanyama wote wanaokula wanyama wenzao na kujeruhi, wanakuwa na meno chonge ya kuzidi mbele, yale meno ya kuchinjia, ya kukatia zile shingo au viungo vya viumbe wengine ili waweze kula. Mimi na wewe hatujapewa yale, kwa sababu sisi si walaji wa kukata shingo za wenzetu. Tumefahamiana vizuri hapo? Na wale wanyama wanaowinda wote wamepewa makwaru au makucha makubwa, tena yanapinda, na wakati mwingine yanalala, wakati mwingine yananyanyuka, kwa sababu ya kwenda kudhibiti kile wanachokitafuta. Mimi na wewe hatujapewa hayo. Hawa ndege ambao wanakwenda kugonga gonga maeneo wamepewa midomo migumu sana kule mbele, ndio wanaogonga gonga. Mwenye mdomo laini hawezi kugonga akatoboa mpaka mti. Mwenyezi Mungu kawapa nyenzo zao. Sisi tukitaka kugonga tukatafute nyundo, tindo, patasi, kwa sababu sisi hatujapewa kwenye maumbile yetu, tumepewa akili ya kuvitengeneza kwa ajili ya kwenda kufanya hivyo. Tembo akitaka kuangusha mti atafuti shoka. Nguzo kama hiyo anaitia mkonge huu, alafu anarudi nyuma tu, hiyo anakuja zake. Na mti ndio hivyo, akiutia mkonge kama mnazi au nini, anarudi nyuma kesha uleta. We husubutu, kautie mkono alafu rudi nyuma uone. Utavunjika, utatenguka kiungo, mnazi uko pale pale. Kwa hivyo kila kiumbe kakipa na namna yake na kakipa mwongozo wa kuishi. Wa min dhalika, katika hayo kaulu sallam, kauli ya Mtume sallam fi hadithi Ibn Abbas, katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas, wa'lam anna al-ummata law ijtama, anamwambia Ibn Abbas, fahamu kwamba umma wote hata kama ungekutanyika, ala an yanfa'uka bi shay'in, kwamba ukunufaishe wewe kwa jambo, lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, hautaweza kukunufaisha na jambo isipokuwa lile ambalo Mungu kakuandikia unufaike nalo.
Wala wijtamau, na hata kama watakutanika, ala an yadhuruka, kwamba wakudhuru, bishaiin, kwa jambo, lam yadhuruka illa bishaiin, hawatakudhuru isipokuwa kwa jambo, kad katabahu Allahu alaika, ameandika Mwenyezi Mungu likufike kukudhuru. Rufiatil aqlam, kalamu zishanyanyuliwa, wajafati suhufu, na nyaraka zishakauka. Alikuwa anamfundisha Ibn Abbas jambo kubwa la kadari. Anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala keshaandika. Na zamani katika mantiki ya uandishi kalamu zilikuwa za kuchovya wino, ni vijiti au mianzi vinachongwa ncha, alafu wino umo ndani ya kikombe, anachovya hivi, alafu mtu anaandika. Sasa kisha kuandika ule waraka anauacha kwanza upate upepo mpaka ukauke, inakuwa kama hina, inakuwa kama hina aliyopakwa mwanamke kwenye mkono au kwenye mguu. Kwa hivyo mara nyingine wanaweka kwenye karibu na serdani, karibu na moto mpaka ipate kukauka. Sasa ile kama ikijakauka ukiitia hivi tu kidole inafutika au ule wino utasambaa, utachafua ile karatasi. Kwa mpaka isubiri kukauka. Na kalamu lazima uiondoe pale, ukisha kuandika uiweke mbali pembeni, kwa sababu na kalamu ikibaki pale pale inaweza kuteleza kwa upepo ikasambaa tena ikaharibu. Kwa hivyo rufiatil aqlam, zishanyanyuliwa kalamu, yani zishaondolewa. Wajafati sufu, na zile nyaraka zilikuwa za ngozi mara nyingi wakati ule au za mbao, zimeshakauka. Maana kile jambo ndo lishapita, halina mabadiliko. Tumeelewana eh? Katika 40 Nawawi kaitaja hadithi hii, na tuliwahi wakati fulani kufundisha hapa katika hadithi za 40 Nawawi katika madarasa yaliyopita tulisema kwa kirefu sana hadithi na sehemu nyingine mbalimbali. Lakini anaambiwa Ibn Abbas kwamba hata ulimwengu mzima ungekutanika kukusaidia wewe jambo, basi hauwezi kama Mungu hajaliandika jambo hili kwamba likuletee manufaa. Na hata wangekutanika wote kukudhuru jambo, halitakudhuru kama Mungu hajawaruhusu wao kuweza kukufikishia madhara. Mungu akitaka kuingilia kati ataingilia kati. Na ndio maana dua ina faida kubwa sana, kwa sababu linaweza kuwa liko jambo baya mbele huko linakukabili, ukamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ingilia kati, walimwengu hawa watanidhuru, na Mwenyezi Mungu akaingilia kati kwa namna yote anayotaka, ya kutuma malaika, ya kutumia uwezo wake wa moja kwa moja, na likakuepuka. Na liko jambo lina manufaa na wewe unalitaka na likuwa hulipati, ukamuomba Mungu na likaja. La yaruddu alqadara illa dua, hakuna kinachobadilisha uamuzi wa Mwenyezi Mungu isipokuwa kumuomba yeye tena mwenyewe Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwenyewe ndo anayebadilisha, si kamuombe yeye. Kwani wewe ukaenda kununua kitu dukani na bei ikawa ghali, unamlalamikia nani kwamba unamuomba nani apunguze? Sio mwenye kuuza, mwenye bidhaa. Kwa hivyo kama ni yeye Mwenyezi Mungu ana yote, basi aombwe yeye yote. Na ndio maana dua inakuwa inaelekezwa kwa Allah tu, kwa sababu yeye ndio mwenye uamuzi wa yote. Hata ukimwomba mtume kama hata yuko hai, huyo mtume naye atafanya nini? Si atamuomba Mungu? Hata ukiomba malaika, kwani wao malaika watafanya nini? Kwani wana uwezo wa kubadilisha kadari? Na watamuomba Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, akafungua mlango kwamba aombe moja kwa moja. Kama wako watu wanaonekana ni wacha Mungu, manabii na nani, kwamba basi tuombee katika jambo hili, si kosa, hasa wakiwa wako hai, kwa sababu nao kazi yao itakuwa ile ile kuomba tu kama unavyoomba wewe, lakini unadhani tu akiomba yeye kutakuwa na uzito zaidi kuliko ukiomba wewe. Haya, twendeni. Kwa hivyo yamefahamika. Wa madhhabu salafi, na mapito ya watangulizi. Sasa hivi limetokea kundi linajinasibu na kwamba sisi ni salafia. Hatukatai sana mtu kujiita, atajiita anavyotaka, ile hatugombani. Jua swala mtu kuamua kujiita mie mtu aina gani, hakuna ugomvi mkubwa, lakini tunataka tufahamiane tu kwamba salafi ni nani. Salafi ni watu walioishi katika zile karne za mwanzo, yani kama ingekuwa tunazungumza kwa lugha ya kufahamiana tu mitaani, mtaimbo wa kwanza wa Uislamu. Pale ndo kwanza jambo linatokota. Kwa sisi wapenda masupu, ndo kwanza ile nyama imepikwa pale, imeanza kuiva, ile supu yake ya kwanza iliyotoka. Sasa ukionja ile ladha yake tofauti na supu unayokuta ishatiwa maji mara moja au mara mbili. Sisi tumezimuliwa huku, tushatiwa maji sio mtaimbo wa kwanza. Mtaimbo wa kwanza ni wale konki walioiva pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kila misukosuko ya dini mpaka wakawa imara kabisa katika imani.
Alafu na wao baada ya kufa Mtume sallam wakawa wana watu wao wanaowafundisha, angalau nao wamesogea sogea hivi, bado umeikuta supu haijatiwa maji mengi. Alafu na wale wa pili nao wamefanya kazi hiyo. Kwa hiyo generation tatu, vizazi vitatu vile vya mwanzo kidogo vilikuwa vizito zaidi kuliko waliokuja ya 4, ya 5, ya 6. Ndio salafu wanahesabiwa wale waliotangulia nyuma. Tumefahamiana vizuri hapo? Sasa mtu akijitapa akasema mimi ni salafia, anamaanisha kuwa naishi katika Uislamu wangu na dunia hii kama walivyoishi wale. Kuna maswali mawili. Kwanza, inawezekana katika kila jambo? Lakini la pili, ni kweli wanachokisema ndicho kinachoonekana kwenye maisha yao, au ni namna tu ya kujinasibu? Umefahamu mrio? Hata watu wa tablighi mwanzoni, wakati ndio inaanza kupamba moto huku kwetu, si ilikuwa tuwaige masahaba na nini Mpaka watu wanachagua majina na wao kujiita majina ya masahaba. Lakini hebu tuitathmini, tangu tablighi imeanza kuenea katika maeneo yetu tu, sio katika dunia kwanza, huku kwetu tu, quality za masahaba wangapi tumezipata ndani ya tablighi? Kazi yote tuliofanya, hatusemi hawajapatikana watu wema, lakini katika zile namna zinazofananishwa na masahaba au matabina au matabi tabina, tumepata wangapi? Ngumu kweli kufanya tathmini, ngumu kweli kweli. Lakini hatuwezi kuwakatisha tamaa watu kwamba wasifate watu wema hata kidogo. Lazima ngumu kufanya tathmini tukathibitisha. Kwa madai tu ni rahisi, lakini kwenye vitendo kazi bado ni ngumu. Basi ndio maana yake wa madhhabu salafi, na mapito ya watangulizi wema, wa aimmatul khalafi, wa aimmatil khalafi, na maimamu waliokuja baadaye. Khalaf ni wale waliokuja baadaye, salaf ni wale waliotangulia. Khalaf ndio ile tumechukua sisi Waswahili, halafu tumechukua kwa Kimanga khalaf. Baada ya hapo manake waliokuja baadaye. Khalaf ni machipukizi. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'u salata wattaba'u shahawati fasawfa yalqauna ghayya, Suratu Maryam. Wa huwa alladhi ja'alakum khalaifa fil ardi, mbotea, kwa neno jingine mbotea au machipukizi au matoto, kama yale matoto ya mgomba, yale ndo makhalaf, kwa sababu salaf pale ni ule mgomba wenyewe. Sasa khalaf ndo lile toto lake. Salum kule linaitwa toto la mgomba au linaitwa nini nyumbani? Kambu, pia linaitwa kambu. Ndio kambu, toto la mgomba, au wengine wanaliita mbotea. Mche pia, kwa mche kwa maana kwamba ndo unakwenda kupandikiza, ndio sasa inaitwa kambu. Kazinge kambu upande wake upande wako ngomba. Salum umemchokoza, kafurahi kweli, kakumbuka kwao huko. Sasa sisi ni kambu. Sisi ni kambu ya masahaba. Tumefahamiana? Masahaba ndio ile migomba yenyewe ya mwanzo. Sisi ndio kambu. Miche ndio khalaf. Tumefahamiana mpaka hapo? Sasa ndio mtu anakuwaje yeye ni kambu halafu akawe atakuja kuwa mgomba kama mgomba, lakini hawezi kuwa ule ule uliotangulia. Na ukenda kwenye science ndo kabisa, kwa sababu inategemea na ardhi. Unaenda kuchukua kambu, matoto ya migomba, ukaja ukapanda kwako, kule ulikochukua kule kulikuwa kuna rutuba zaidi kuliko hii ardhi yako. Isizae vizuri kama ilivyokuwa ikizaa ile ya kule. Inaweza kutokea hivyo. Nasema mazingira yetu tofauti na mazingira yao. Lakini turudi. Kwa hivyo akasema waimmatul khalafi, na maimamu waliokuja baadaye wamekwenda anna man saddaqa bihadhihi al-umuri, aliyesadiki mambo haya tasdiqan, kusadiki jaziman, kwa uhakika kabisa, la raiba fihi, hakuna shaka ndani yake, wala taradduda, wala kuingia na kutoka, kutia na kutoa, au ati ati. Taradduda pia inatafsiriwa kuwa ni ati ati ati. Na huyu mtaalamu wa Kiswahili yuko hapa. Ati ati, kuna watu wanachanganya baina maneno mawili mzee, ati ati na gati gati. Ati ati ni shaka, gati gati ni nini? Wewe si mwalimu wa Kiswahili au umeshaacha? Gati gati maana yake nini?
Ndio, kwa sababu kitu kikitia gati maana nini? Ndio kishapwewa au kishafunga hapo akiondoki. Gati gati maana ni mkwamo, kwamba kama jambo haliwezi kuondoka. Ati ati ni uamuzi uliokuwa haujaamuliwa, ni shaka katika kuamua, ndio ati ati. Na wakati mwingine zamani tulipokuwa wadogo sema ngoja nitie gati kwenye kibiru hichi, kwenye foleni. Unatia gati maana yake nini? Si vurugu unalipeleka. Lakini hili la pili la gati gati kama vile limepotea kwenye matumizi, limbaki hili la ati ati. Bila taradud, pasina ati ati, ndio maana yake. Basi kana mu'minan haqa, mtu huyo atakuwa ni muumini wa kweli kweli. Muumini wa kweli wa kweli kweli, kwa sababu hana ati ati. Sawaan kana dhalika ambarahinin qati'a, ni sawa sawa kwamba jambo hilo litakuwa na hoja za wazi au zenye nguvu, au itikadatin jazima, au imani tu za nguvu. Wallahu aalam, na Mwenyezi Mungu anajua zaidi, kwa sababu jambo la kadari lina mambo mawili, ama uwe na barahini, hoja za uhakika, au uwe na imani tu ya nguvu, japokuwa hoja zenyewe za kutetea huna. Na nitakufahamisha, kwa sababu imani ina njia mbili. Imani ina njia ya kuipokea tu na kuiamini kwa nguvu zote, hata kama huna hoja, na kuna nyingine umeipokea kwa hoja na unaweza kuitetea. Yako mambo sisi miaka mingi tumeamini bila hoja, lakini kwa nguvu kweli kweli inaokoa ikiwa imani ni sahihi. Lakini ya hoja inakusaidia hasa penye ushindani. Kwa mfano, umemwona nyoka, we si mtafiti wala hujui aina za nyoka, kinachokuja kwenye kichwa chako ni kwamba huyu ana sumu na kwamba akiniuma mimi nitapata madhara, kama sikufa basi nitapata tatizo. Hii ni itikadi tu. Inawezekana nyoka yule katolewa sumu, nyoka yule kang'oka meno, au nyoka yule alishapiga huko kamaliza sumu yote pale hana tena. Lakini nani atajaribu kumpelekea mikono? Una itikadi tu kwamba huyu matatizo, utamkwepa. Je, haijakuokoa itikadi hiyo? Awe hana hiyo sumu, kwani kulikuwa kuna ulazima gani wa kumtia mkono? Kwani samaki yule? Kwa hivyo umeepukana na salama, umeepukana na shari yake, sasa umekuwa salama. Lakini ukijua sasa hii ni aina gani ya nyoka, huyu hana sumu, au mimi na gloves nilizovaa hata nikimkamata akinipiga hapa atateleza. Sasa hizo ni hoja. Umenielewa vizuri hapo? Sasa kuna watu wanaishi kwa hoja katika kila jambo, na kuna watu wanaishi kwa imani tu katika kila jambo, na kuna wengine ndio wastani, kwamba akiwa na hoja anafuata hoja, akiwa hana hoja imani yake haidharau. Sasa ile kundi lilokuja sasa linasema hati dalil, hati dalil, linadhani kwamba kila binadamu anaweza kuishi kwa hoja katika kila jambo. Si kweli. Si kila mtu anaweza kuishi kwa hoja katika kila jambo. Ye mwenyewe kuna mambo hati dalili yatamshinda tukiamua kuvinjari na kufanya ubishi. Lakini sisi zaidi hatuko kwenye ubishi, tuko kwenye kusomesha, kuleta tanbihi, watu wazindukane. Hatukatai kuwepo kwa hoja, lakini asidhani mtu kwamba kila jambo anaweza kulitetea kwa hoja hata siku moja. Wewe ukiulizwa kwa nini umekuwa rangi hiyo tu, ikiwa nyeupe ikiwa nyeusi, unaweza kuleta hoja, na wakati mwingine unaweza kushindwa kuleta hoja. Yako mambo utayaweza na yako mambo atakushinda. Kwa hivyo yale utakayoweza fahuwa, nenda na hoja. Atakayokushinda, tizama imani na kuongoza vipi. Tizama imani na kuongoza, inakuongoza vipi. Atakuja mtu utapurugana naye, atakuuliza kama bangi haramu, nipe aya au hadithi. Utakimbilia kusema kullu muskirin haram, kila chenye kulewesha ni haramu. Atakwambia mimi navuta nyongo nzima na sipati nishai, najiona kawaida tu, labda naongeza hamu ya kula tu basi. Utamwambia nini? Hati dalili. Utaambia ma askara kathiruhu faqalilu haram, kilicholewesha kingi basi na kidogo chake haram.
Atakwambia mbona mtu akipata tatizo la usingizi anapewa vidonge vya Valium, anakula analala, nena kwa dawa, kwa sababu kiwango chake cha ulevi ni kidogo. Uharamu uko wapi? Atakupeleka, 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 utafika mahala uwe hati dalili, hati dalili itakutanza mwenyewe. Tumefahamiana? Kwa hivyo yako mambo yana hoja za wazi na yako mambo yana imani jinsi ilivyopokewa, zote ni njia. Ukiwa mwanachuoni ni bora katika kila jambo uwe na hoja, na hata kama mtu wa kawaida unajiongezea elimu, kila jambo uwe na hoja, lakini uelewe vile vile kuna mambo mengine kwa hoja za kunukuu yanaweza kukushinda. Imefahamika? Ndio maana anasema sawaan kana dhalika ambarahina qati'a, ni sawa sawa kwamba jambo hili litatokana na hoja za waziwazi au tiqadatin jazima, au imani za uhakika kabisa. Wallahu a'lam. Wazee wetu wengi waliamini mambo, ukiwauliza aya yake hawajui. Kuna mtu anasali mpaka leo na kumuuliza hebu nipe aya inayokulazimisha kusali, wala haijui. Ile aya inamwambia yeye lazima asali, haijui, na yeye kusali anasali. Tusemeje huyu sasa? Hati dalil. Umenifahamu? Anakwenda chooni anajisaidia, ananawa, unamwambia hati dalil. Ataipata wapi aya na hadithi yeye kwa mtu wa kawaida ya kwamba kwa nini anachamba? Na yeye kaamini hivyo kwamba kama hakuchamba sala zake si sahihi. Hati dalil kwa kila mtu haiwezekani. Hatuwezi kutengeneza umma namna hiyo wa matrilioni ya watu duniani ukawape hati dalili, hati dalili. Hata principles za education zinakataa kwamba unaweza vipi kueducate hawa bulk ya watu, rundo la binadamu hawa unaoelimisha wote kwa kila jambo la dini yao wawe na hoja. Hiyo haiwezekani. Tumefahamiana eh? Yako yanayowezekana na yako asiyowezekana. Faslun, kipambanuzi. Ajmaa 70 rajulan min at-tabi'ina, wamekubaliana watu 70 wanaume katika matabiina, wa immatul muslimina, na imamu wa Islam, wasalafu, na watangulizi wema, wa fuqahaul amsari, na wanasheria wa miji mbalimbali ya Kiislamu, ala anna, juu ya kwamba as-sunnata allati tuwfiya alaiha Rasulullah, mwendo aliokufa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali wa mwanzo wake arridha biqada'i llahi wa qadari, kuridhia hukumu ya Mwenyezi Mungu na makadirio yake. Huo ndio mwendo mpaka Mtume sallam amefariki, hajalalamikia hata siku moja uamuzi wa Mwenyezi Mungu na kadari yake, kwamba ya Rabbi, kwa nini umeniumba mimi nikazaliwa katika familia ya kimaskini? Ya Rabbi, kwa nini mimi umenijalia utotoni sikupata madrasa au mwalimu wa kunifundisha? Hajalalamikia kadari na kadhaa ya Mwenyezi Mungu hata siku. Kwa nini umenifanya mimi mwembamba, wenzangu wana vitambi wamejaa manyama? Hajawahi. Mambo yote yaliyoamuliwa na Mwenyezi Mungu katika maumbile yake na maisha yake aliridhika nayo. Sisi sasa hivi kwa kuilalamikia kadari, wanadamu wa leo wamefika mpaka kwenye mambo ya ajabu. Mtu anazaliwa mwanamme anaona ni kosa, bora akawe mwanamke, na mtu anazaliwa mwanamke anaona ni kosa, bora akawe mwanamme. Na ishafika sasa hivi Ulaya watu wanabadili jinsia. Mwanamme akijiona mzuri mzuri anakwenda anauondoa mzigo huku chini, anatengenezewa sambusa, anafanyiwa sasa sajari, upasuaji, inatengenezwa sambusa kabisa. Lakini nje kwa muonekano anaweza kuonekana mwanamke, manake anaweza akadungwa mpaka sindano mpaka kifua kikajaa matiti, lakini ndani ya mwili wake hawezi kuwa mwanamke. Fuko la uzazi haliwezi kuingia wala hawezi kupata siku zake. Na katoka mwanamke kwa muonekano, kwa ndani bado ni mwanamume. Halafu na wanawake wanashindwa kujitengenezea kitu cha kiume, lakini yote ni kutokuridhia kadari. Wamefika huko hawaridhii Mungu alivyoamulia. Umeamuliwa uwe mwanamume, si kwa uamuzi wako, basi unasema kwa nini?
Na mwanamke kaamuliwa mwanamke anavaa nguo za kiume, anaikaza sauti, anajifanya mwanamume, tashbihan. Hilo tatizo. Jengine limejitokeza watu kukataa rangi zao. Anakuwa mweusi alafu anakwenda anajipaka mkorogo aonekane mweupe. Na wako wengine weupe anajianika kwenye jua huko fukwe za pwani ili awe angalau mweusi mweusi, mwekundu mwekundu, aungue ungue, abambuke hivi kidogo. Nywele ndo kabisa anaza kipilipili, anakwenda anazitengeneza zinaonekana zina weaving, zina mawimbi, zina ghasia, na kwa hivyo hakubali. Zamani ilikuwa angalau watu wanachonga chonga meno hivi na nini. Ameno sawa, kuna wakati mtu anaweza kuwa na jino limezidi au imekaa vibaya, kuyachonga kuyaweka sawa, lakini kuchonga kwa mbwembwe, watu siku hizi wanabadilisha mpaka hizi rangi za mboni ya jicho. Zikuwa nyeusi anazifanya za blue, sio anazifanya za chocolate, sio anavika kiplastiki, ali mradi wana mambo tele, hawaridhiki na Mungu jinsi alivyowaumba. Akina mama siku hizi kuna masindano na madonge na nini, wanajaza mizigo shehena dude hili la kuchonga sio la kutengeneza hilo, wanatengeneza madubana. Wanaume wanatengeneza vifaa vyao siku hizi vinakuwa virefu vinene, lakini vinakuwa kama mpira wa maji, vinatepeta hivi mpaka aekewe ubeleko. Twenzetu mwanangu, kwa msaada ubeleko, haji mwenyewe kwenye shughuli moja moja kwa moja mpaka apate msaada wa ubeleko wa kunyanyuliwa hivi. Hawaridhiki watu na maumbile, kadari ya Mwenyezi Mungu. Achilia mbali kwenye maisha, maumbile yao wenyewe wengine wanakuwa hawaridhiki. Haya, tusogee, kuna maeneo tutapita kwa sababu ni vitu ambavyo vipo katika maisha yetu kila siku, tutavifasiri bila maelezo mengi, lakini yako maeneo tunaweza tukabaki kidogo. Kwa hivyo ridha bi qada'i llahi wa qadari, wa taslim li amri, na kusalimu amri kwa amri ya Mwenyezi Mungu, wa sabru tahta hikmati, na kuvumilia chini ya hikma yake Mwenyezi Mungu, wal akhdhu bima amara Allahu bihi, na kuyashika aliyoamrisha Mwenyezi Mungu, wa nahyu amma naha Allahu anhu, na kukataza aliyokataza Mwenyezi Mungu. Haya yako wazi. Wa ikhlasu al-amali lillahi, na kuitakasa amali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio kwa ajili ya viumbe wala kujionesha. Walimanu bil qadari khairi wa sharri, na kuamini qadari khairi na shari, kitakachokuja ukikubali. Wa tarkil mirai, na kuacha ubishi. Waljidali, na mijadala. Na siku hizi ndio mambo yamekuwa mengi kweli katika zama za leo, ubishi na mijadala. Miraa ni ubishi hasa, ile jidali angalau kwamba huyu anasema na huyu anasema na ndio kile ubishi hatutaki bwana, sio yo, ule sasa ni ubishi umepindukia, manake una ushabiki ndani yake, hujui nani kasema, nani kapinga, nani kaunga mkono, vurugu tu. Waljadali, na mijadala, aljidali na mijadala, walkhusumati, na ugomvi, fi dini, katika mambo ya dini. Dini haitaki mambo ya ugomvi, inataka mambo ya kuitana, kuelezana, adinu nasiha, na kupeana nini nasaha, sio kugombana mkafika mahala mpaka misikiti ikabadilika majina, msikiti Magumi, msikiti Bakora, msikiti Matofali, msikiti Mawe, msikiti Makonzi, Walmashi ala alkhuffaini, na mambo haya kupangusa kwenye buti mbili. Unaona kaya sema wakati ule buti, sasa imekuja masoksi. Umeona ndio yale yale wakati ule mabuti yaleta mijadala ya watu enzi hizo. Sasa hivi mjadala huko kwenye buti, sasa mjadala uko kwenye nini? Kwenye soksi. Waljihadi maa kulli khalifatin, na kupigana jihadi kwa kushirikiana na kila khalifa, baran wa fajira, na akiwa mwema akiwa mwovu. Madhali tunapigana na makafiri, ule uovu wa huyu kiongozi wetu hatuutizami, tutatazama kuitetea dini kwanza. Tumefahamiana? Na hili linaziharibu sana nchi za Kiarabu. Utakuta wanagombana alafu na kundi linaelekea kwa Wamarekani, linaelekea sijui kwa nani, dhidi ya Waislamu wenzao. Badala wenyewe kwa wenyewe kukaa pamoja kwanza, wakakaa wakafanya maelewano, wanakwenda kukamata watu wa dini nyingine kuwasupport dhidi ya wale wenzao wa dini ile ile moja. Hata kama hawa ni Shia na hawa ni Sunni, lakini si wamo ndani ya wigo mmoja wa Kiislamu. Hata kama hao na msimamo huu na msimamo huu, lakini si ndani ya ule ule Uislamu. Tunashindwa vipi kukaa pamoja kupatana mpaka tukatafute mtu wa dini nyingine atunge mkono dhidi ya wenzetu katika dini ile moja? Hili tatizo kubwa sana. Wasalati ala man mata min ahli alqibla, na kumsalia yeyote aliyekufa Katika watu wa kibla. Madhali ni Muislamu mwenzio ana kafa, basi itafaa kumsalia. Mwenyezi Mungu ana khiari yake baina ya kukubali ile sala yenu na kukubali. Sasa hivi washafika hawa wanatugawa, mara hawasalii huyu, mara huyu hawamsalii, wanaanza kutugawa tena katika mambo ya sala maiti. Tunagombana mpaka kwenye kumsalia maiti ambaye sote tunakubali kafa Muislamu. Tunaweza kutofautiana tu, alikuwa na mwendo mzuri, hana mwendo mzuri, sawa, hizo ni tofauti, lakini kuwa kafa Muislamu, kafa Muislamu. Sasa swala Mwenyezi Mungu kukubali sala ya maiti unaomuombea na kutokubali ni la Mwenyezi Mungu. Wewe si unaomba? Kwani wewe unafanyaje? Wewe ndio unampa pepo? Dua zenyewe zimekaa kama anavyosema Mwindi, matego matego. In kana muhsinan fazid fi ihsani wa in kana musian fatajawaz an sayiati. Ikiwa mwema muongezee mema yake, ikiwa mbaya msamehe. So dua yenyewe ni matego. Kwani umekwenda kumwamulia wewe? Wewe si unamuomba Mungu? Sasa katika kumwomba Mungu kuna tatizo gani? Mimi simsalii yule. Humsalii vipi Muislamu mwenzio? Kule kwenye madhhabi ya Ibadhi liko pendekezo moja zuri katika dua, lasema Allahumma ighfir lilladhina tabu watabau sabilaka waqihim adhab. Mwenyezi Mungu asamehe wote waliotubia. Kwa hivyo na huyu kama katubia naye awe mo katika msamaha. Hakutubia, Mwenyezi Mungu ana khiari yake. Kwani kumsalia maiti ndo kumuingiza peponi? Sasa unaachaje kumsalia? Kwani kumtembelea mgonjwa ndo kumtibu? Sasa ukisikia huyu yuko hali mbaya, utakwenda kumtembelea? Wewe kumtembelea? Utamtembelea mgonjwa mwenye hali nzuri tu? Mwenye hali mbaya hupati thawabu ukimtembelea. Twendeni bwana. Tumekuja na misimamo ya ajabu ajabu ya kutugawa, ya kutuvuruga. Lakini nasema tuko kwenye kusomesha. Ingekuwa tuko mahala pa kukaa tukawa tunaelezana kwa hoja, tungekuwa na mengi kweli ya kusema. Na kwa sababu tunasomesha kwa mujibu wa kitabu kinavyoteremka pia. Wal imanu, na imani qaulun wa amalun wa niyya. Kuna vitu vitatu, na bora angesema niyatun wa qaulun wa amalun. Weka alama kule kwenye nia, iweke namba 1, amal weka namba 2, kauli weka namba 2, na amal weka namba 3. Yeye kavifanya kavileta tu kwa mtiriko. Lakini kwanza uwe una nia ya kule kuamini. Kama mtu mfano hakuwa Muislamu, awe na nia ya kusilimu, halafu atamke ile shahada, halafu ndo aje kwenye vitendo. Kwa hivyo pana nia, yani dhamiri ya nafsi yake, halafu kauli anayotoa, halafu vitendo anavyovitenda. Niyatun wa qaulun wa amal. Yazidu bitaati, imani inaongezeka kwa mtii Mungu, wa yankusu bil maasiya, na inapungua kwa kumaasi Mwenyezi Mungu. Imani ni kama temperature, joto linapanda, joto linafanyaje? Linashuka. Kwa hivyo ukimtii Mwenyezi Mungu imani inakwenda juu, ukimwasi imani inafanyaje? Inashuka. Siku hizo wamekuja jamaa wanasema imani haipandi wala haishuki, iko hivyo hivyo tu. Nikawasomea siku moja ile aya, zadahum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluna, atawaongezea imani na kwa Mola wao wanamtegemea. Sasa kama anawaongezea, kama haipandi itaongezeka vipi? Na kinyume chake kinachoongezeka lazima kiwe na tabia ya kupungua. Kitu gani kinachoongezeka alafu hakina tabia ya kupungua? Kikishakuwa na tabia ya kuongezeka na tabia ya kupungua lazima. Lakini tena nao nikasema ni mjadala, tukitaka tutakwenda, kuna aya kadha wa kadha zinazozungumza mambo kama haya na hadithi sahihi chungu nzima, lakini hatuko kwenye ubishani, tuko kwenye kusomeshana kwa mujibu wa syllabus ya kitabu chetu. Wal Qur'anu kalamullahi, na Qur'an ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Nazala bihi Jibrilu, kashuka nayo Jibril ala nabihi Muhammad, kwa nabii wake Muhammad sallam, ghairu makhluqin, hayajaumbwa. Hapa pana mjadala wa zamani sana kwamba Qur'an imeumbwa haijaumbwa, lakini kwa maana hizi herufi na hizi karatasi na kitabu chenyewe hapana shaka yote vimeumbwa, kwa sababu kabla hapo hakukuwa na karatasi, hakukuwa na magamba, hakukuwa na wino, Lakini wanatofautiana ile maana ya Qur'ani makhluqi au si makhluqi, mjadala mrefu sana, lakini yeye kaigusa hiyo. Lakini nalo si la kutugombanisha, sote tunaamini kuwa Qur'ani haina makosa, na hilo ndo jambo la msingi. Tumefahamiana? Wasabru tahta liwa'i sultani, Na kufanya subira chini ya bendera ya mtawala, alama kana bihi min adlin au jurin, vyovyote atakavyokuwa, akiwa mwadilifu au akiwa si mwadilifu. Tusipambane wenyewe kwa wenyewe katika dola. Akiwa mwadilifu tumuunge mkono, akiwa si mwadilifu tumnasihi, tumrekebishe, tumuongoze, tumshauri ili awe mwadilifu, lakini sio kuanzisha vita dhidi yake kwa sababu ni Muislamu. Ukianzisha vita dhidi yake unawapa nguvu makafiri. Na hili makundi ya harakati za kidini za kisasa hawakubali, kama haya makundi ya Hizbu Tahariri, sijui makundi nini, liko Hizbu Tahariri, liko kama lile la Al-Qaida, liko na kundi jingine Hizbu Tahariri na nini, Islam nini, Daula Islamia, Hizbu Tahariri, makundi kama haya wao hawakubali, wanataka vita tu, hata pamoja na Waislamu wenzetu. Sisi tunasema waliokuwa Waislamu wanatawala, si vita tena, sasa ni nasaha, kuambia bwana tufanye hivi badala ya hivi, tufanye hivi badala ya hivi. Wao wanaamini kwamba ni vita. Wala nakhruju ala al-umarai, wala tusiwaasi viongozi wetu bisaifi, kwa upanga, wa in jaru, hata kama watatoka kwenye mstari. Wala nukafiru ahadan min ahli alqibla, wala tusimwite mtu yoyote kafiri katika watu wa qibla. Yani nataka kusema hakuna jihadi dhidi ya kiongozi Muislamu, kuna nasaha tu. Jihadi ni dhidi ya kafiri tu, sio dhidi ya Muislamu mwenzio. Kuna hilo kundi linaitwa kundi la jihadi. Na ajabu ya Mungu, makundi haya, kundi la jihadi linaanzia jihadi dhidi ya Waislamu, sio jihadi dhidi ya wasiokuwa Waislamu. Basuhum bainahum shadidun, wamechukua ile mambo ya Kiyahudi sasa, kwamba wenyewe kwa wenyewe ndio mpigane sana. Wa inna amila bil kabairi, hata kama huyo kiongozi au watu watafanya makosa makubwa, illa inistahalluha, isipokuwa kama watahalalisha pale tutapambana. Lakini wakikubali kuwa ni haramu, ikawa mtu anafanya kwa kujiibia tu, tutafanya kazi ya nasaha, sio kazi ya kupigana naye jihadi. Ama akitangaza nchi yangu mie zinaa halali, huyu sasa ndio vita. Tumefahamiana vizuri hapo. Wala nashhadu li ahadin min ahli alqiblati bil janna, wala tusimshuhudie mtu yote katika Waislamu watu wa kibla kwamba ataingia peponi, li khabarin, kwa sababu ya hadithi ata bihi imekuja, au li khairin, au kwa sababu ya khairi aliyoifanya, illa man shahida lahu nabii, isipokuwa yule ambaye mtume ndo ameshuhudia. Sisi hatuwezi kusema yule mtu wa peponi radhiallahu anhu fil janna mpaka mtume ashuhudie, kwa sababu sisi hatuwezi kutoa ushahidi wa kumuingiza mtu peponi hapa hapa duniani, si letu hilo. Tumefahamiana vizuri hapo. Walkafu amma, na kujizuia na kile ambacho shajara kimezoza baina ashabi, baina masahaba zake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yani migogoro ya masahaba, sisi tusijifanye waamuzi, hapa fulani alikuwa sawa, hapa fulani alikuwa rongi, na kwa hivyo atakwenda peponi, yule atakwenda motoni. Tusifike huko. Sisi tuyafanyie uhakiki kwa kiasi fulani, na tunaweza tukasema kwamba hili hatukubaliani nalo, lilikuwa mtihani kwao, tutafanya hivi. Tuwe na lugha ya adabu katika kujadili migogoro ya masahaba. Kama babako na mamako wakigombana wakaachana, wewe tena useme pale faza bwana alifanya makosa makubwa. Hiyo si yako. Tumeelewana vizuri hapo? Wewe uzungumze tu, wazee bwana walipata mtihani wakatengana, basi tumelelewa hivyo, tumefika, inshallah Mungu awasamehe na nini. Unaona mambo kama hayo. Lugha yetu iwe ni lugha ya kuwapenda na kuwatakia rehema kuliko lugha ya kwenda kuchochea ugomvi baina yao. Na hili ndio linalotofautisha sisi na sehemu kubwa ya Shia. Si wote, lakini sehemu kubwa ya Shia wako namna hiyo. Wengine wako moderate. Na hata hawa jamaa washaingia tena sasa masoksi kuanza kuyazungumza mambo ya migogoro tena ya masahaba kwa namna ya kuanza kuweka makomenti. Wakati miaka na miaka sisi tuliyanyamazia mpaka mtu akifikia kiwango cha juu cha kusoma historia ya Kiislamu ndo anaweza kwenda kuyajua yale mambo. Huku chini ilikuwa hatuyaleti. Hasa mtu anaanza kuja kueleta huku chini. Nimemsikia mmoja siku moja katika watu wao anazungumzia hiyo migogoro na nini kwenye CD, watu wasikilize wote, migogoro mikubwa tu ya masahaba. Tena katika namna ambayo inakuletea picha ya ajabu ajabu. Ni sasa naye kukaa barazani ukasema babangu na mamangu juzi walipigana, wamepigana magumi huko. Ukimwona baba kavimba hivi shavu, kapigwa mchi na mama yule, usimuone vile. Ina faida gani hiyo? Si unajikashifu tu.
Lakini kama mmekaa kaja baba yenu mdogo, nani, shemeji, mjomba, sio mnawaambia bwana tulimuona mama akimpiga mchi baba wa shavu pale, au baba kafa. Yale mnayazungumza ndani kwa ajili ya kutengeneza, sio mnayatoa ukumbini, mnayatoa nje kwa ajili ya kuwapa watu faida. Haya. Wa afdalul khalqi ba'da rasulillahi Abu Bakar, na mbora kiumbe baada ya Mtume sallam Abu Bakar, thumma Umar, thumma Uthman, thumma Ali. Ingawa hili tunapishana wenyewe kwa wenyewe Waislamu humo ndani. Shia wanasema kwanza ni Ali, na hao wengine hata hawatii katika ubora. Ibadhi wanasema sawa Abu Bakar na Umar, lakini Uthman na Ali vyovyote itakavyokuwa. Lakini Abu Bakar na Umar kwanza kweli Abu Bakar alafu Umar. Uthman na Ali vyovyote itakavyokuwa. Umefahamu vyovyote itakavyokuwa? Sasa Sunni ndio wameweka utaratibu. Shia wanasema hata ni Ali tu, Abu Bakar, Umar na Uthmani hawa hawana daraja lolote. Tunayo, lakini nimesema haya si ya kuyapeleka sana nje katika kuelezea kwa nini hao wamesema hivi, kwa nini hao, mpaka katika kusomeshana hivi mnaweza mkaelezana. Lakini mtu anaweka muhadhara au khutba, anazungumzia hayo tu, anatafuta kujenga nini ndani ya Uislamu? Mifarakano, sio kujenga umoja. Ajmaina radhiallahu anhum ajmaina, Mwenyezi Mungu awe radhi wote hao, ndio msimamo wa Sunni. Wanatarahamu ala jamii azwaji nabii, na tunawatakia rehma wake za mtume wote, wa auladi na wanawe wote, wa ashabi na sahaba zake wote, radhiallahu anhum ajmain. Ingawa wale wengine wanamuona Bibi Aisha na Bibi Hafsa ana matatizo, hasa Shia. Sasa si hapa tukae tuzungumze ukorofi wa wake za mtume. Wa azwajuhu ummahatukum, hali ya kuwa wake zake sisi ni mama zetu. Mbona mama yako mzazi alipogombana na babako usubutu kukaa hadharani ukazungumza? Mke wa mtume unataka kuzungumza hadharani mambo yake, imekuhusu nini? Una adabu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.